Sawa. Baada ya hapo utasoma kila baada ya salatul isha. Umeshamaliza kusali salatul isha, umemaliza, tafuta ubani wako, ubani wowote ule, ima mashtaka au kuzibara au ubani Maka, ubani Zukhra, ubani Zikri, ubani Sandarusi, ubani mashtaka. Lakini vizuri upate ubani mashtaka na ubani Maka na ubani Zikri. Sawa. Ukishapata hizo ubani na udi, utaweka katika sehemu yako kila baada ya salatul isha, isome suratul Hashri. Suratul Hashri, sawa, ni katika sura kubwa sana katika kupandisha cheo. Hii sura ni kubwa sana na inafanya kazi za maajabu. Na katika hii suratul Hashri ina mambo mengi sana, lakini kabla sijaeleza hii nyingine, wacha kwanza nikupe hii. Sasa hapo utaweka hapo udi, utawasha udi na harmala. Kuna kitu kinaitwa harmal. Ukienda katika maduka ya kisuna, harmal hii ipo, na ukishanunua ukimaliza utachoma. Baada hapo utaisoma suratul Hashri mara saba, mara saba. Kisha tia nia, Rabbi, huyu jirani yangu muovu mchawi, huyu jirani yangu huyu mwizi, huyu jirani yangu fulani, sawa, nataka ahame, tubaki salama. Sawa, isome hii suratul Hashri kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nia mbali mbali, utaona Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Lakini pia hiyo hiyo suratul Hashri mara hiyo saba kwa kupandisha cheo pia inafanya kazi hiyo. Utatafuta mbuzi wa sadaka siku ya Ijumaa, unamsomea mtu mgonjwa wako ukiwa ameshika mbuzi mara saba suratul Hashri. Baada hapo mnachinja ile mbuzi mweupe, mbuzi mwenyewe awe mbuzi mweupe, alafu unatia nia, namchinja huyu mbuzi kwa ajili ya kumpandisha cheo fulani fulani fulani, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia pesa. Hapa sijaingia deep kwa sababu kuna maandalizi yake sijakueleza, lakini tu juu juu, kama utaipenda na utataka kufanyiwa basi utanifuatilia katika namba zangu za simu. Lakini pia hiyo suratul Hashri kuna aya moja utaisoma mara 70. Yaani maajabu ya aya hiyo ni kwamba yeyote yule utakayemkumbuka, leo nimemkumbuka mtu fulani, yeye ndiye anaanza kukutafuta. Wallahu alladhi, aya yenyewe inasema wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati warrahmanu rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa arrahmanu rahim. Ukisoma mara 70 saa 8 ya usiku, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma hii Allah anakupa kubuli katika mambo yako. Pili, yeyote yule utakayemfikiria wewe, ima akusaidie au afanye nini, au ndugu yako huko juu juu huko anataka akufikiria, akujali, aanze kutumia mahela, wewe isome haya, isome aya hii mara 70, tia nia saa 8 usiku kila siku, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Shukran, jazakallahu khaira. Kitabu tuko nacho hapa ni kikubwa na mambo ni mengi, lakini tunaeleza kidogo kidogo ili watu wapate faida mbalimbali na ulimwengu upate kufaidika kwa masomo ambayo tunayoyatoa. Haya, ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Msikose kulike, kushare na kucomment katika channel yangu hii Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.